Yaani mpaka kufika tarehe 21 Juni, na kutokana na taarifa ambayo iliyokuwa imetolewa ya deni la milioni 503, kampuni ya Kajenjere Trading Company ilikuwa imeshalipa tayari. Bado taarifa inakuja, ilikuwa imelipa kiasi cha shilingi milioni 231,289,767. Kwa hiyo taarifa hii tulipokuja kuletewa tayari tulikuwa tumeshalipa deni hilo, na tuliandika barua kwamba tumepokea taarifa ya deni hilo, lakini inakinzana kidogo na deni ambalo halisia ambalo tulionayo na vielezo tunavyo, na tulikuwa tumeambatanisha vielezo hivyo. Kwa hiyo mpaka taarifa inakuja ya deni hili siku tarehe 21 Juni mwaka 2022 tayari tulikuwa tumeshalipa milioni 231,289,767. Lakini hata hivyo, baada ya kutoa maelekezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba kutoa siku 60, kampuni yetu ya Kajenjere ilikuwa mpaka Agosti natoa taarifa hii, yaani kuanzia ndani ya siku 60 tumeweza kulipa mpaka Agosti tarehe 15 tumelipa shilingi milioni 120,626,500, na hivyo jumla ya kulifanya deni ambalo limelipwa lile ambalo lililokuwepo kabla ya taarifa na hili tulilolipa ndani ya siku 60, jumla tumelipa kiasi cha shilingi milioni 351,916,261.
Kwa hiyo Kimwede ameweza kulipa hiyo hela yote, mpaka sasa hivi sidaiwi hata senti 5. Milioni 4,960,000. Na vielelezo vya risiti viko hapa. Deni lililotajwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, lilitajwa milioni 6,157,000. Lakini nimesema kwamba kuna miezi miwili ambayo nilichelewa kuingiza kabla ya muda wa mwaka kuisha. Yaani nikimaanisha kwamba mkaguzi alikuwa anaishia ukaguzi wake mwezi wa 6. Lakini kuna hela ambazo mimi nilikuwa nimeingiza mwezi wa 7 na wa 8 ambazo yeye hasingeweza kuzipokea hizo receipt kuingiza katika mwaka ambao alikuwa anakagua.
Hatuwezi kuivumilia kama serikali ya upotevu wa fedha nyingi kiasi hiki, na maelezo mimi pamoja na kwamba nimepata kutoka kwa wahusika na wataalamu, sisi yale ambayo tunaweza tukayaamini na kuyafanyia kazi ni yale ambayo yatatolewa na timu nyingine za wataalamu ambazo zitajiridhisha pasipo na shaka kwamba fulani labda deni lake halisi ni hili, ndio tutaenda nalo. Naamini TAKUKURU wana wataalamu wazuri wa IT, lakini kuna wataalamu wengine ambao wameongezeka kutoka kwenye taasisi zetu za serikali ambao wanafanya nao kazi. Kwa hiyo TAKUKURU fanyeni kazi haraka hili, kwa sababu muda umeenda sana, na ili tuchukue hatua, na hili tungependa liwe fundisho. Lakini nitoe wito kwa watumishi na CMT, waheshimiwa madiwani ambao mko hapa, tuhakikishe tunasimamia miongozo yote hasa kwenye masuala ya matumizi ya fedha za serikali. Ni marufuku kutumia fedha mbichi, pesa ambayo haijaingia kwenye akaunti, na hilo lazima lizingatiwe. Maana yake hapa tunaongelea leo kwenye vyanzo hivi vichache, lakini halmashauri inakusanya mapato mengi kwenye maeneo mengi, vibali vya ujenzi, kuna vituo vyetu vya kutolea huduma kwenye masoko, kwenye stendi, kwenye uzoaji wa taka. Iwe ni marufuku kutumia pesa mbichi ambayo haijaingia kwenye akaunti. Na kama kutakuwa na kitu kingine chochote kinakwamisha utekelezaji wa shughuli, kama ni uzoaji taka, kampuni zinahitaji kuwezeshwa. Stahiki Meya pamoja na timu yako, kamati yako ya fedha, mtengeneze utaratibu ambao hautakwamisha utekelezaji wa majukumu yao yale ya kila siku. Jiji tunahitaji liwe safi, Lakini miongozo mingine yote ya matumizi ya pesa nayo lazima izingatiwe. Kwa hiyo angalieni kadri inavyowezekana. CMT mko kwa ajili ya kumsaidia mkurugenzi, timizeni wajibu wenu. Na kama kuna mengine mnayaona nyinyi user department, wakuu wa idara na vitengo, tuhakikishe katika shughuli zote zinazofanyika kwenye idara zenu na vitengo vyenu mnafuatilia. Msimwachie kwamba mkasema jukumu la kukusanya fedha ni la mweka hazina peke yake. Wakati mwingine haya tungeweza kuyaepusha. Maana ukifuatilia kule unaweza ukakuta pengine kuna wengine hata wamedanganyika, wanatoa hata risiti feki kutaka kudanganya, lakini mfumo haudanganyiki. Zile risiti unaweza ukaziverify kwenye mfumo ukaiona kama ni genuine au sio genuine. Ukiingiza pay ID itakupeleka moja kwa moja, hata kama utakuwa umechaji kwenye chanzo ambacho sio sahihi itakuonyesha. Kwa hiyo hakuna namna unaweza ukatempa na ule mfumo. Na tutengeneze mifumo ambayo inaweza ikatusaidia kudhibiti. Tunaweza tukawa hata na timu ambayo inakuwa inapitia mara kwa mara mfumo. Majukumu ya mkurugenzi yanaweza yakawa ni makubwa sana, lakini lazima mtu wa IT ambaye upo kwa ajili ya kumsaidia mkurugenzi na mtu wa fedha, mtu wa mapato, muangalie posi zetu zinakusanya kiasi gani kwa siku, inayokuwa benki ni kiasi gani. Hiyo inaweza ikatuwezesha mapema, lakini lazima mtengeneze utaratibu. Mweka hazina upo? Kwa wapi mweka hazina upo eh? Mweka hazina, tengeneza mifumo yako vizuri. Lazima uwe na benki reconciliation monthly. Usisubiri reconciliation mpaka mwaka wa fedha umeisha katu. Mambo haya unaweza ukayagundua mapema ukiwa unafanya monthly reconciliation. Lakini ukisubiri tunaona fedha inaingia tu na ili inayotoka hatuangalii reconciliation ya fedha. Maana yake mambo hayo unakuja kuyapata mwishoni. Vivyo hivyo mkaguzi wa ndani, pita kwenye mifumo, una watu ambao wako trained. Mambo mengine hata yale ambayo ni ela mnaweza mkayabaini mapema kwamba chanzo labda unatakiwa uchaji 500, umeikuta imeandika 50,000 au 500,000 katika interval ambayo ni hiyo hiyo. Chanzo labda unakusanya kwenye ushuru kule kwenye vyoo labda au kwenye masoko, inajulikana ushuru ni 500 mia ngapi, halafu nakutana na chanzo pale mapema sana, mnamshauri mkurugenzi, anachukua hatua kabla ya CAG, mnakuwa mmelizovu haya mambo. Sio kusubiri mpaka CAG aje ndio aone. Kwa hiyo niwatake CMT kwenye vikao vyenu, kama mna morning prayer, mapato mnagusia, tumekusanya kiasi gani, kuna changamoto gani, ili muweze kuzitatua mapema. Ukifanya hivyo mtawasaidia sana waheshimiwa madiwani katika kutekeleza majukumu yao. Na pale mnapogundua kuna shida, haraka madiwani hawa mwahusishe, kwa sababu ndio kamati za nidhamu za watumishi. Kwa wale ambao tunaona kwamba wana tabia, wana mkono wa mrefu, tunachukua hatua mapema.
ili tuhakikishe kwamba huduma ambazo zinatakiwa kutolewa na serikali zinaendelea. Kwa hiyo TAKUKURU watafute wote na hawa mawakala. Na ninashangaa ni kwa nini kikao cha mkuu wa mkoa pengine walikuja ni wale wale wachache, wengine hata hatuwaoni. Tuchukue hatua haraka. Manake mambo mengine nao pia ni ukaidi. Unaitwa kwenye vikao na una kesi hizi utokei. Tunataka tukusikilize na wewe, tujue una nini kama tulivyosikia kwa wenzako.